Mheshimiwa Naibu Waziri anafahamu kwamba vyama vya ushirika vimeshakufa muda mrefu na kwamba sasa wakulima wanalazimishwa wauze pamba kupitia vyama vya ushirika. Je, nini tamko la serikali kuwasaidia wakulima wa pamba?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi, jiandae Mheshimiwa Mulugo, jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la Mheshimiwa kakaangu Chegeni kama ifuatavyo. Kwanza, kama serikali nilivyosema ni kwamba tumeamua kufanya total transformation kwenye vyama vya ushirika ili tuweze kuimarisha na kuboresha. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba wakulima wote kupitia vyama vya ushirika tutakuwa tunahakikisha wanapouza mazao yao wanalipwa pesa zao pale pale bila kungoja kupitia kule benki. Nakushukuru.
Mheshimiwa Mulugo,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi niweze kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Songwe au wilaya ya Songwe kwa ujumla hatuna zao la biashara zaidi ya zao la pamba ambao tulikuwa tunalima mwaka 1995 wakati sisi tunasoma mpaka leo. Wananchi wa Songwe hawana zao la biashara kabisa. Sasa je, naiuliza serikali, toka mwaka huo wanafanya utafiti wa huyo mdudu mwekundu, lakini maeneo haya ya Tanganyika kama alivyosema Mheshimiwa Kakoso na Katavi yote ni ukanda ule ule wa kwangu Mbeya, Songwe na alikotokea Mheshimiwa Naibu Waziri.
swali, swali.
Ni lini serikali itaruhusu sasa bonde la Songwe tuweze kulima pamba kama ambavyo leo umetoa kibali kwa wilaya ya Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, anataka kujua ni lini tu, na nyie mnakaa block moja kule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kaka yangu Mulugo kama ifuatavyo. Kwenye jibu langu la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema mkoa wa Katavi serikali tumeruhusu baada ya utafiti wa kina kufanyika kwamba zao la pamba liweze kulimwa kwenye mkoa wa Katavi. Na kwenye jibu langu la msingi nilisema maeneo yale yanayopakana na mkoa wa Katavi ikiwemo le kwenye jimbo la Mheshimiwa Mulugo kule Songwe, ni kwamba utafiti unaonyesha kwamba bado funza mwekundu yuko katika eneo lile la Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ningeomba atoe subira kwa serikali ili utafiti wa kina ufanyike kwamba funza mwekundu ameshaondoka katika eneo hilo. Asante.
Asante Mheshimiwa Mipata.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Nkasi hatuna kabisa zao la biashara, na kwa kuwa wilaya ya Tanganyika inapakana na wilaya ya Nkasi, naiomba serikali, je, iko tayari kwenda kufanya utafiti ili wananchi wa wilaya ya Nkasi wapate kuruhusiwa kulima zao la pamba?
Asante, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la Mheshimiwa kakangu Mipata kama ifuatavyo. Kwenye jibu la nyongeza la Mheshimiwa Mulugo na katika swali la nyongeza la Mheshimiwa Mipata, hayo maeneo yote Mheshimiwa Mwenyekiti yanapakana na jimbo la Mpanda pamoja na lile la Katavi. Kama nilivyosema, ni swala la utafiti katika wizara yetu ya kilimo ili tujiridhishe kwamba funza mwekundu bado yuko kwenye maeneo hayo au ameshaondoka. Kwa hiyo tunaomba muda tumalize kufanya utafiti wa kina na wa haraka ili tuweze kuwapatia majibu ya msingi na ya uhakika.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Ngonyani, Jacqueline Ngonyani.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mawakala wote nchini.
Mheshimiwa Ngonyani anauliza, je, ni lini serikali itawalipa mawakala wa pembejeo za kilimo fedha zao ambazo walikopesha serikali tangu mwaka 2014 2015? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri Dr. Mary Mwanjelwa anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wifi yangu kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2014/15 serikali ilitoa ruzuku ya pembejeo kupitia vikundi vya wakulima na benki jamii badala ya utaratibu wa vocha za pembejeo uliokuwa unatumika awali. Utaratibu huu ulitumika kwa lengo la kuwajengea uwezo wa wakulima kuweza kukopa na kujipatia pembejeo wao wenyewe. Serikali ilitakiwa kuchangia 20% ya gharama za pembejeo zinazotosheleza ekari moja tu. Utaratibu huu ulikuwa utumike nchi nzima, lakini mikoa iliyotekeleza ilikuwa ni Morogoro, Njombe, Iringa, Manyara, Mbeya, Ruvuma, Rukwa na Tabora tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara yangu ilipokea na kupitia nyaraka mbalimbali za makampuni na mawakala wa pembejeo 23 zenye madai ya jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 180 914 669 waliofanya kazi ya kusambaza pembejeo zenye ruzuku msimu wa kilimo ule wa 2014-15. Uhakiki wa awali umefanyika kwenye mikoa 10. Kupitia uhakiki huo wa awali imejiridhisha pasipo shaka uwepo wa mapungufu kwa baadhi ya makampuni na mawakala kwa madai yaliyowasilisha, ikiwemo kukosekana kwa nyaraka za manunuzi, kutokuwepo kwa mikataba ya kazi, kukosekana kwa orodha ya wakulima wanufaika katika vijiji husika na kukiukwa kwa taratibu za utoaji wa pembejeo kwa wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na matokeo ya uhakiki huo wa awali kuwa na mapungufu makubwa katika madai hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza Wizara ya Fedha na Mipango kufanya uhakiki wa kina katika mikoa yote na kwa mawakala wote ili kubaini uhalali wa madai hayo ili madeni halali yaweze kulipwa. Taarifa rasmi ya uhakiki huo itatolewa mapema. Aidha, kwa pembejeo zilizogawiwa kwa msimu wa mwaka 2016-17 ambapo kampuni ya mbolea Tanzania TFC ilipewa jukumu la kusambaza mbolea na baadhi ya kampuni na mawakala mbegu walisambaza mbegu bora, uhakiki pamoja na ukaguzi wa mahesabu unaendelea. Uhakiki huu utakapokamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa itatolewa mapema. Asante.
Asante Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitishwa sana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jambo kubwa hili la mawakala wa pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu hayo, naomba niulize swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokuwalipa mawakala kwa wakati kwa kisingizio cha uhakiki kwa kipindi cha miaka 4, ambapo mawakala hao wamekuwa wakiishi kwa shida, wamekuwa wakifilisiwa mali zao na wengine wamekuwa wakipoteza maisha. Naomba sasa commitment ya serikali, ni lini serikali itawalipa mawakala hawa? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inachelewesha malipo ya mawakala kwa zaidi ya miaka 3 na thamani ya fedha kwa huduma waliotoa haitalingana na thamani hiyo endapo wangelipwa kwa wakati. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwalipa mawakala hawa fedha zao ikiwa pamoja na riba ya 5%?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya wifi yangu Jacqueline Msongozi kwa pamoja na kwa ufupi kama ifuatavyo. Kwanza, ninaelewa konseni ya Mheshimiwa mbunge, ninaamini pia na wabunge wengi, na hata katika bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo alitoa na machozi, nampa pole katika hilo. Lakini kwa ufupi kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali ya awamu ya 5 ina nia njema na intention yake sio kwamba haitaki kuwalipa mawakala hawa wa pembejeo. Lakini kwenye jibu langu la msingi kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba uhakiki unaendelea na uhakiki huu ni wa kina, na mara utakapofanyika sisi kama serikali tutatoa taarifa, na vile vile kama Wizara ya Kilimo wale wahusika wote ambao walikuwa chini yetu watumishi wa serikali tumeshawafukuza kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa, tunaendelea, muda wetu mdogo. Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini.
Yeye anamuuliza waziri wa kilimo, je, serikali imechukua hatua gani kwa walioruhusu korosho zilizochanganywa na mawe kusafirishwa nje ya nchi bila kuchambuliwa? Swali hili la Mheshimiwa Hawa Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, limeelekezwa katika Wizara ya Kilimo na naibu waziri Dr. Mary Mwanjelwa anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la korosho ghafi katika msimu wa 2017-18 lilikuwa zuri hususan kutokana na kupanda kwa bei ya korosho na kuuzwa kuanzia shilingi 3500 hadi 4000 kwa kilo. Bei ilipanda kutokana na serikali kuimarisha minada ya korosho na kuwahamasisha wanunuzi kutoka nchini Vietnam kuja kununua korosho moja kwa moja Tanzania badala ya kupata korosho hizo kupitia India kama ilivyokuwa imezoeleka kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kutokana na hali hiyo, baadhi ya watu wasio waaminifu katika tasnia ya korosho wameanza kuchanganya korosho na vitu visivyokuwa korosho, yakiwepo mawe na kokoto, au kuchanganya korosho nzuri na mbovu kwa lengo la kuharibu soko la korosho nje ya nchi. Suala hili lilibainika baada ya makontena mawili ya korosho ghafi kutoka Tanzania kugundulika kuwa zimechanganywa na kokoto huko Vietnam. Timu ya uchunguzi iliyoundwa na serikali imebaini kuwa korosho hizo zilitoka Tanzania na zilipitia katika bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuwafanyia uchunguzi wa kina wale wote walioripotiwa katika taarifa ya timu ya uchunguzi iliyoundwa na serikali ili hatua stahiki zichukuliwe kwa watakaobainika kuwa waliruhusu korosho zilizochanganywa na kokoto kusafirishwa nje ya nchi. Hatua nyingine ni pamoja na kuitaka Bodi ya Korosho Tanzania, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na mamlaka za serikali za mitaa kushirikiana katika kuimarisha usimamizi wa ubora wa korosho katika mnyororo wake wote, kudhibiti uhalifu huo, kusimamia kikamilifu na kuhakikisha kwamba korosho zinazosafirishwa nje ya nchi zinakuwa na ubora unaostahili na kuweka nembo ya utambulisho kwa maana ya kuzibrand na mfumo wa kuzitambua korosho zake nje ya nchi na hivyo kulinda soko lake, na kuzitaka kampuni za ndani na nje ya nchi kuwasilisha malalamiko yao serikalini pindi yanapotokea matatizo katika biashara zao kabla ya kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, kwa kuwa huchafua jina la biashara ya korosho za Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchunguzi unaofanya sasa na vyombo vyetu vya dola umekwisha pelekea watuhumiwa kadhaa kukamatwa, na kwa manufaa ya uchunguzi huo serikali itatoa kauli mara itakapokuwa tayari kufanya hivyo. Asante.
Mheshimiwa Ghasia, jiandae Kuchauka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa korosho ambazo zimegundulika kuwa zimechanganywa na mawe zilipitia bandari ya Dar es Salaam na tatizo hilo halipo katika bandari ya Mtwara, kwa nini serikali isitoe kauli kwamba kwa korosho za mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma ni marufuku kupitishwa katika bandari ya Dar es Salaam? Na swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu uchunguzi unaonekana umechukua muda mrefu sana, na swali langu niliuliza walioruhusu, ni rahisi sana kukamata walioruhusu korosho hizo ziende, kwa sababu kulikuwa na uwezekano kabisa kuzigundua kabla hazijasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa nini serikali inasita kuwataja waliohusika ili iwe fundisho kwa wengine katika msimu ujao?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Na haya makontena yote yanapita kwenye scanners. Kwa nini scanners hazikuona mawe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa dadangu Hawa Abdulrahman Ghasia kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalifu hauna destination. Lakini sisi kama serikali hilo tumelipokea, tutalifanyia tathmini na tuangalie jinsi gani bandari ya Mtwara inaweza ikatumika pia badala ya ile ya Dar es Salaam. Ingawa pia hawa watu wabeba mizigo, hata meli unakuta wakati mwingine anataka apeleke mzigo mahali ambako pia anaweza akarudi na mzigo. Lakini katika swali lake la bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali sisi sio kwamba tunapata kigugumizi. Tume ya kitaalamu ilimaliza kazi yake na tumeshawasilisha hili jambo kwenye vyombo vya dola, inafanyia kazi, na mara tu ule uchunguzi wa kina na wa uhakika utakapofanyika, wote waliohusika watatajwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Asante.
Asante, na kuona umekaa na kitambaa kwenye meza hapo. Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Baada ya tasnia ya korosho mwaka jana kufanya vizuri sana msimu uliopita, mwaka huu kumekuwa na matatizo ya mgogoro katika mkoa wa Lindi kati ya chama cha ushirika cha Runali na bodi ya korosho. Jambo hili limefanya mpaka sasa hivi salfa iwe bado haijafika katika mkoa wa Lindi. Jambo hili limefanya sasa hivi mfuko mmoja wa salfa kufika 70,000. Tunaomba serikali itoe tamko, ni lini mtatuletea salfa ili kupunguza bei ya salfa ambayo imepanda baada ya kuwa na mgogoro kati ya Runali na bodi ya korosho.
Asante.
Asante sana.
Swali jipya kabisa, kila waziri lijibu. Jiandae Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Ni kweli kuna Tatizo la kuchelewa kwa salfa, lakini kutokana na swali lake alilouliza mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba chama kile cha Runali kimeshaagiza tani 128 za salfa zimeshafika na zimeshasambazwa. Lakini vile vile kwa faida ya wengine, hata TANECU wameshaagiza tani 1100 na tayari zimeshasambazwa na zinauzwa kwa shilingi 32,000. Mheshimiwa, nashukuru.
Asante Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba mkulima mdogo wa korosho hawezi kufanya hujuma hizi, na hujuma hizi zinafanywa na makampuni makubwa, na msimu wa korosho unatarajia kuanza mwezi wa 9. Kwa nini serikali inakuwa na kigugumizi cha kuwataja makampuni hayo ili msimu ujao washiriki katika soko la korosho?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la kaka yangu Mheshimiwa Chikota kama ifuatavyo. Wakati ninajibu swali la nyongeza la Mheshimiwa dada Hawa Ghasia, nimesema kwamba serikali hatuoni na hatujapata kigugumizi chochote.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.